Ni siku ya kwanza ya mafunzo kwa wadau wa usafirishaji wa majini yaliyoandaliwa na sekta binafsi na sekta ya umma, ambayo yamekuja mahususi kwa ajili ya kujenga uelewa wa pamoja wa namna ya kupambana na kuzuia usafirishaji haramu wa wanyamapori kutokana na uwepo wa matukio mengi ya aina hiyo, ikiwa ni pamoja na kukamatwa kwa wanyamapori nje ya nchi.
Kumekuwa na matukio mbalimbali ya kimataifa ya usafirishaji haramu wa wanyamapori, ambao wanyamapori kutoka nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Tanzania wanakamatwa wakiwa wamesafirishwa ama hai au wamekufa katika nchi nyingine za dunia, hasa mashariki ya mbali, na inaleta hasara katika uhifadhi wetu wa wanyamapori. Mafunzo ya leo ni mafunzo ya siku 4 ambayo yameanza leo kwa siku 4, lakini mradi mzima ni mradi wa mwaka mmoja na tunaamini utaendelea zaidi ya mwaka mmoja, kama ambavyo nimezungumza mwanzoni kwamba hii swala la usafirishaji haramu ni swala ambalo ni endelevu. Kwa hiyo upande wa mafunzo na upande wa miradi ni kitu ambacho kwa sasa tuna mradi wa mwaka mmoja, lakini ushiriki wa sekta binafsi katika haya mapambano ni endelevu kwa zaidi ya mwaka mmoja. Lengo lake ni kujaribu kuwapa mbinu na mikakati wadau wa sekta binafsi ambao wanahusika kwenye eneo la usafiri, hasa usafirishaji kupitia majini, waweze kujua namna ya kutambua mizigo ambayo ndani yake imeficha nyara au aina mbalimbali za wanyamapori ambao wanasafirishwa kinyume cha sheria. Kwa hiyo tunaamini baada ya kupata mafunzo haya itasaidia kupunguza usafirishaji haramu wa wanyamapori na itasaidia kuhifadhi maliasili zetu, hasa maliasili ya wanyamapori, ambayo itasaidia kuendelea kukuza sekta ya utalii ambaye ni sekta muhimu katika uchumi na hasa kujipatia fedha za kigeni.
Hii semina ambayo leo tunajifunza, kwanza inatoa ufahamu kwetu sisi ambao tutakwenda kuisambaza kwa wasafirishaji wa shehena katika kanda zetu zote za Tanzania, lakini vile vile inaongeza ujuzi sisi kama walimu watarajiwa wa kufundisha wasafirishaji wa shehena, lakini vile vile ni wakati muafaka kwa sababu hili limekuwa tatizo la dunia, usafirishaji wa nyara, na inawezekana wakati mwingine kwa kutokujua watu wanaokuwa wamepewa uwakala wa kuwasafirishia mizigo hao wanachama wetu wakaingiza vitu ambavyo vinakuwa havihusiki na haviruhusiwi.
Azam TV, burudani kwa wote.